Nataka kuambia kidogo kabla niongee, mimi nawashukuru. Mimi nataka kuambia hivi watazamaji wenye wanatazama hizi video, mafans, please subscribe, comment, like na ushare. Na mimi kuna hii ni media na Kenya, kuna Kenya Political Observer Media. Please J Media Kenya au mafans kama kweli wanakupenda wasubscribe hizo vitu video zangu. Haya, nikikuja kwa Murkomen, ulisema vizuri, wale watu wana criticize government inafaa washikwe wawekwe ndani. Nikasikia anaitwa ni Murkomen, si ndio? Nikasikia Sudi akasema angekuwa nini, hao watu wote wanafaa wafanye nini, wameuliwa, si ndio? Uzuri Ng'ang'a ameshajibu hiyo, mimi sitaki kuongea. Ng'ang'a ameshamjibu mpaka akamuita umbwa sijui nini. Nataka kuambia Murkomen hivyo. Uzuri ulisema na kesho yako umewekwa kwa sanduku. Mpaka na sasa dhahabu zenye unavalia. Nataka kuambia hivi Murkomen. Nataka kuambia wale watu wenye wanajaribu kutetea hii serikali. My friend, mko na mabibi zenu. Wapatie mimba, mzae watoto. Si kufuatilia mayouth. Juu Ruto hana shughuli. Ruto anaelewa hii mambo, juu alikuwa anafanya. Ruto amekuwa university, ameelewa hii mambo. Mpaka amekuja akakuwa president, ameelewa hii mambo. Inaenda namna gani? Sasa wewe CS, wewe unachukua jukumu ya kuambia watu ati wewe ati washikwe waweke ndani. Alafu kuna kitu nimegundua kitu moja hapa kwa J Media Kenya. Kuna kitu nimegundua moja. Kuna Kibet Bull, si ndio? Alishika akaachiliwa, si ndio? Na kushika kuachiliwa si kama wale watu wengine ulipata mtu ameachiliwa lakini yeye mwenyewe anaenda kwa mguu. Lakini unapata wengine wameshikwa, lakini gari yenye inawaleta ni gani? GK ndio yenye inawaleta. Na then unapata mtu kama Ganja Murkomen, unapata watu kama hawa wanasema ati wajui abduction inatoka wapi, ati maskari wahusike. Sasa ile watu wanaajiliwa abduction, GK ndio inawaleta. Alafu unapata ng'ombe kama Murkomen ndiye anaongea ati hao watu washikwe waweke ndani. Sasa mimi na wewe nani ng'ombe, Murkomen? Mimi na wewe nani ng'ombe? Mimi na wewe nauliza nikirudia. Mimi na wewe nani ng'ombe? Saa hii tumeona juzi pale Mombasa. Ndio kwa sababu nataka kuambia leo siku hii, leo hii. Unapata wewe ni askari. Unapata huyu mtu ni mwanajeshi. Tofauti ni mbili. Respect ya huyu mtu na ya huyu ni tofauti. Askari hakufunzwa respect. Vile Murkomen hajafunzwa respect na nani? Na Ruto. Unapata mwanajeshi amefunzwa respect. Ndio kwa sababu hata juzi ukiona ile kitendo ilifanyika pale Mombasa, ati mwanajeshi amepata bodaboda, ati akafika pale kuitishwa na mwana bodaboda pesa, ati atachukua bunduki AK47 anaanza kupiga juu. Yeye ni mwanajeshi. Huyo hakuwa mwanajeshi, huyo alikuwa ni askari ama alikuwa ni goons. Kwa hizi serikali ya nani? Watu kama hao msishike. Na alipigwa mpaka sasa inatembea ikisema ati alikuwa mwanajeshi. Kwani wewe unatoka kwa kambi? We mwanajeshi anakubaliwa kutoka kwa kambi kama hii masaa kama hii na bunduki? Weka kwa Amazon, enda kwa nyumba. Lakini askari, wewe masaa jioni ikifika, pitia kwa kilapu ya changa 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 pesa. Murkomen waone vitu kama hizo. Wanaangalia tu ati Sterling ameongea nini? Ama huyu mtu ameongea nini? Hiyo ndio jinga wanaongea. Ndio wanaangalia. Mimi nakwambia Murkomen, bado hujawekwa, umewekwa kwa sanduku. Bado hata wacha Ruto. Wewe sasa kasongo yake inakuja, yani inakuja style nyingine. Yenye utakuwa unaangalia hivi unasema, yani ndio Kenya tunaishi ama ni Kenya ingine? Na mimi naambia mafans waje Media Kenya, msiboeke, hii ni Kenya. Hii ndio mahali unafurahia. Leo unatusi Gen Z, kesho unawekwa. Na mimi nafurahia mnashika watu wengine ndio wenye wanachora nani? Wanachora Ruto. Na kesho unapata mwingine ndiye anachora Ruto. Sasa niulize hii nikimalizia, nikuulize nani anachoranga hizi vitu?
Mlishika Kibet Bull mkamrudisha na GK. GK huyo ni Mkale, lakini wengine mkaachilia. Na saa hii mwenye anachora ni nani? Serikali ijua hao watu, inashika watu wenye hawajui. Hata kama example saa hii nikimalizia, mimi wewe uko university unachora hizi vitu, utanirushia kama mimi, na ukinirushia kama mimi, mimi nikishaiweka serikali itanishika mimi, lakini kujui wewe. Mimi naambia Murkomen, wewe hata ujielewi. Wewe ni unajiita profesa, profesa bandia, profesa mwenye ajielewi. Kipara ndio kubwa, akili ndio ndogo, mwili ndio kubwa, mwili ndio ndogo. Asanteni.